Heri mwisho ya kitu kuliko mwanzo wake, na ninaamini leo itamalizikia kuwa vizuri. Pia nashukuru kwa uongozi wa kanisa. Kualikwa, mtu wote anaweza kualikwa mara ya kwanza, lakini kuendelea kualikwa si kila mtu. Na ukiona umealikwa mahali na ukualika tena, jua uliacha umeharibu. Na ukiona umealikwa mahali na ukaalikwa tena, jua una baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ningependa mke wangu mrembo awasalimie, ndio wasalimie wale.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nina furaha tena tena sana kwa jina la Yesu. Mwezi wa pili tulikuwa hapa, tena mwezi wa tatu tuko hapa. Tunasema asante, na sio mwisho, ni mwanzo tu. Nikusema hapa tunapachukua kama nyumbani. Na Mungu awabariki na wapenda na mtukaribishe tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyo msichana tuko naye miaka mingi sana. Huyo msichana tunaeleza tulioana mwaka 98. Tuko miaka 20 na mimi ni mzee, si kijana. Basi tunarudia kwa somo yetu. Tunajifunza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na tulisema somo hii tumeigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tuliongea kuhusu maana ya jina mwanafunzi. Na sehemu ya pili ndio tuko napambana nayo. Tuko naongea kuhusu tabia tano ya Yesu Kristo. Na katika kipengele ya kwanza tu tulichukua andiko yetu mama katika kitabu ya Marko. Tanisamea joto tu. Marko 10. Tukasema kila mahali Yesu alikuwa anaenda, aliingia Yeriko akiwa na wanafunzi wake pamoja na mkutano mkubwa. Kwa hiyo tulisema Yesu alitembea na vikundi ngapi? Mbili. Kikundi ya kwanza wanafunzi, kikundi ya pili mkutano mkubwa. Lakini tukasema sifa ya mkutano mkubwa, walikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, wao ndio walikuwa maelfu na maelfu, wengi sana. Lakini hata walikuwa wengi sana, hawakumfuata Yesu kwa sababu ya kupata uzima wa milele. Walimfuata Yesu kusudi wapate vitu vya kawaida, wapate pesa, wapone, wapate wake, wapate waume. Hiyo ndio lengo yao peke yake, ilikuwa kupata vitu ya kawaida. Na tukasema kupata vitu ya kawaida si makosa, kwa sababu hatuko mbinguni, tuko duniani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na gari, tunahitaji kuwa na nyumba, tunahitaji kuwa na pesa. Lakini mtu hahitaji kukwamia hapa, kwa sababu maisha ya mtu haiko moja. Maisha ya mtu iko ngapi? Mbili. Kuna maisha ya kimwili na kuna maisha ya kiroho. Na kwa bahati mbaya maisha ya kimwili ni ya muda mchache, miaka 70, 80, 50. Lakini maisha ya milele ya kiroho ni maisha ya milele. Lakini tukasema wanafunzi ni watu, inatokana na lugha ya Kiyunani wanaita disciple. Tukasema kwa Kiingereza disciple na kwa Kifaransa disciple. Maana yake ni mtu anaiga tabia ya mtu mwingine. Na tukasema amri kuu ya Yesu katika Mathayo 28:19, Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanani? Wanafunzi wangu. Kwa hivyo kwa lugha ya pili Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake 120 waende Marekani, wakuje bara la Afrika, waende Ulaya, waende Asia, waende Oceania, waende New Zealand na Australia, wawabadilishe watu wote tabia zao, wachukue tabia ya nani? Ya Yesu. Tukasema why? Kwa nini? Tukasema kumbingu kabla ya Yesu kuja hapa duniani walijaribu kuangalia tabia wa Marekani, walijaribu kuangalia tabia ya watu wa bara la Afrika, walijaribu kuangalia tabia ya watu wa bara la Ulaya na Asia, Oceania, Australia na New Zealand. Wakaona tabia zetu haziturahisishe sisi kuingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Ndio Mungu akavaa mwili. Na ndio nilikwambia roho inapovaa mwili inaitwa body theophany, mwili kwa shughuli maalum. Na sababu ya yeye kuvaa mwili kusudi atuletee tabia ya nini? Ya mbinguni. Ni kama Marekani mmoja tu atoke Marekani akuje hapa Dar es Salaam. Unaona kitu ya kwanza kama ni kijana, unaona anaweka kitambala kwa mfuko huku nini nyuma, na wengine wanaiga lakini hawaelewe. Ni mashoga wanavaa vitambaa, wale washoga wanawake, kwa sababu kuna shoga iko mwanaume lakini yeye ni mwanaume, na kuna shoga ni mwanaume lakini yeye ni mwanamke. Sasa shoga wote mwanamke mwenye kwa mwanaume lazima aweke kitambaa nyuma, kisha Na vijana wetu wanaikumbatia haraka, wanaona ni ustaa, lakini ni lulu. Sasa Yesu alitoka mbinguni kutuletea tabia ya mbinguni kusudi tupate kuikopi hapa duniani. Sasa tukasema kama unataka kuiga tabia ya mtu, lazima ujue kwanza mtu ana tabia ngapi. Nikakwambia kwa Biblia nzima tunamhesabu Yesu kuanzia mwaka 30 ndio anafika mtu 29 mpaka chini ni mtoto mchanga. Kuanzia mwaka 30 mpaka 33 na miezi 6. Yesu alifanya tu miaka 33 na miezi 6. Kwa hiyo alifanya kazi ya Mungu kwa miaka 3 na miezi 6. Yesu anajidhihirisha kwa tabia tano kubwa. Na tukasema tuna tofauti ya tabia na umbo. Tulisema umbo mtu anatoka nao ndani ya tumbo ya mama yake. Ukizaliwa mfupi hata ufanye maombi namna gani hautakuwa mrefu. Ukizaliwa mrefu hata ufanye maombi namna gani hautageuka kuwa mfupi. Kwa umbo mtu anatoka nao ndani ya tumbo ya mama, lakini tabia mtu anaipata kutokana na mazingira mahali anafanya nini, anaishi. Uko ndani ya. Sasa tukasema umbo ya Yesu, mimba yake ilidungwa ikiwa mimba takatifu, hiyo mimba ililelewa ikiwa takatifu, alizaliwa akiwa mtakatifu, alikuwa akiwa mtakatifu, alikufa akiwa mtakatifu, alifufuka akiwa mtakatifu, alipanda mbinguni akiwa mtakatifu, na atarudia duniani kuja kuchukua wanani? Watakatifu. Na nikakwambia neno mtakatifu linatokana na lugha ya Kiyunani. Wayunani wanaita mtakatifu kathos. Maana yake kutengwa na dhambi na kuwekwa wafu kwa ajili ya Bwana. Hauwezi kuwekwa wafu kwa ajili ya Bwana kabla haujatengwa na nini? Na dhambi. Na ndio maana Mungu anasema mtakatifu, mtakatifu. We Mungu lifestyle yake, yeye maisha yake imetengwa na nini? Na dhambi, maisha ya mtu. Na sisi wote tunaitwa na Bwana. Mbingu inataka maisha yetu kwanza itengwe na dhambi kabla hatujaanza kumwimbia, itengwe na dhambi kabla hatujaanza kuhubiri, itengwe na dhambi kabla hatujaanza kukemea mapepo. Na wakati wote maisha yetu haijatengwa na dhambi, hakuwezi kuwa na matokeo mazuri. Sasa tukasema hivi, na unajua kanisa ya kisasa sana tunapenda kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Tuimbe, tuhubiri, tukemee mapepo, tufanye shughuli yote ya kiroho, lakini maisha yetu ikiwa na dhambi mingi, na mwisho ya siku haitakuwa na matokeo sahihi au matokeo mazuri. Na ndio Biblia inasema, na kila alitaye jina la Bwana ajiepushe kwanza na nini? We peke ni waamuzi ya mtu kuje dhambi, uwe peke yako dhambi iko, uende kwa msitu dhambi, uwe una watu wawili dhambi, kila mahali utaenda dhambi iko.
Lakini ni mtu binafsi tu ndio anaamua, kwa sababu tayari mimi nalitaja jina ya Bwana, asubuhi nitajiepusha na nini? Na maovu. Mchana dhambi ni nyingi, kuna aina 6 ya dhambi, na katika aina 6 ya dhambi kuna dhambi 4 ya primary school, lakini kuna dhambi pia ya secondary school moja, na kuna dhambi ya university moja, lakini siingie kwa hiyo somo. Sasa tukasema hivi, kisha sasa kuwa na umbo ya Kristo, Yesu alikuwa na tabia tano. Tukasema tabia ya kwanza ya Yesu, alikuwa anaenda kila siku kanisani. Na kama mtu anataka kuwa mwanafunzi, abadilishwe jina kuitwa Mkristo, na abadilishwe jina aitwe mtumishi. Nikwambia Yesu hakuja kufanya watu wa Kristo, lakini Yesu alikuja kufanya watu wanafunzi. Yesu hakuacha duniani Mkristo. Mkristo anapatikana duniani hapa mwaka 37, Yesu tena hayuko duniani. Lakini Yesu aliambia wende wawafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wapambane watu waachane na tabia zao, wachukue tabia ya nani? Ya Yesu. Kuokoka ni kitu rahisi, lakini kuanza kuachana na tabia yako na kuchukua tabia ya Kristo si mchezo. Ninakumbuka kanisa yetu moja ya Kisangani, ile nilikaa nao muda mrefu na ndio ilikuwa kubwa. Tulihubiri mcheza muziki wa dunia, kijana. Walikuwa na bendi yao ya muziki. Na tulipomhubiri tukamhubiri akaokoka, akaja kanisani. Mwezi 2-3 tukawafanyia kitu inaitwa kwa French affermissement, mafundisho ya watu wanaotoka duniani haraka, kwa sababu wamekuta hawa watu. Kanisa ni shule tu kama shule ya kawaida. Tuseme hawa watakuwa kwa miaka 3 kwa wokovu, kisha mtu mwingine akue kuingia. Kwa hiyo hawa wana mafundisho mengi kuliko huyu mtu amekuja nini mpya. Sasa inahitaji kanisa washughulikie, kwa sababu hawa wamepitie. Sasa huyu mtoto mpya sasa tunaita affermissement, mafundisho kwa washirika wapya. Tukawapiga mafundisho ya haraka haraka, miezi 2-3, tukaona akashika na akapenda maneno ya Mungu. Tukamweka kwa timu ya praise. Alikuwa anajua kucheza vyombo yote, kuimbisha kila kitu vizuri, na kweli alikuwa baraka. Baada ya miezi 3 akaanza kucheza kule, kuimba, kuongoza muziki kwa kanisa yetu, ilichange kila kitu. Lakini siku moja tulikuwa kwa ofisi yetu tu, kwa sababu tulikuwa tunakodisha ukumbi, ilikuwa natumia sinema, lakini serikali iliacha kutumia sinema. Kwa hiyo sisi tulikuwa na ile ukumbi, maofisi, kila kitu pale. Lakini upande wa pili ndio kulikuwa hoteli kubwa kupita mahoteli yote kwa hiyo town. Sasa tukatoka kwa ofisi kusudi twende kwa hiyo hoteli, kulikuwa mtu tulikuwa naenda kumsalimia, lakini kuna kakona. Sasa tulipotoka tu kuna kunja kakakona, tukaona huyu kijana yetu kiongozi wa praise and worship. Sisi ndio tukamtangulia kumuona, lakini yeye hakutangulia kutuona. Huyu anavuta sigara. Sasa sisi tunamuona, sisi tunaona kuja. Na tukaambiana tusimwangalie, tulishamuona. Alipotuona akaingiza sigara kwa mfuko. Ikiwa na moto. Sasa alipoingiza sigara kwa mfuko tukakutana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, mchungaji Mungu akubariki. Habari ya mama. Moshi. Kama hujakomaa kiroho, Jumapili unamtenga kama hujaelewa utaratibu ya wokovu. Lakini kama utakomaa kiroho, utajua ni mtu ameokoka, anapenda Mungu, lakini bado anasumbuliwa na mambo yake ya vitu amezoea kwa muda mrefu. Sasa ni process. Inategemea kwa ni mafundisho gani mtu atafundishwa kusudi aanze kuachana na mambo yake, achukue mambo ya nani? Ya Yesu. Sasa kama hakuna mafundisho yoyote itamsababisha achane na mambo yake, achukue na mambo yake. Kwa hiyo atakuwa miaka 20 kanisani, bado yeye ni mwanafunzi, hajachukua tabia ya Yesu, bado ni tabia zake ndio ziko mbichi. Sasa kama atapata mafundisho sahihi, inaweza kama akiwa sharp, unaweza kuona baada ya miezi 8, unaweza kuona baada ya mwaka mmoja, unaweza kuona baada ya mwaka mmoja au miaka 2, unaona tabia ya mtu inaanza kufanya nini? Inapotea. Sasa huyu ucheze naye, zamani alikuwa hivi. Huyu ucheze naye, zamani alikuwa hivi. Sasa kwa hivyo kuokoka ni kitu rahisi.
Lakini kuanza kuachana na tabia yako na kuchukua tabia ya Yesu si kitu rahisi. Wakati moshi ilitoka kwa mfuko, tukamwambia tu hapana kutuogopa sisi, umeogope Mungu. Na tukamwambia kuja ofisini, tutakuombea. Tunajua unapenda Mungu, lakini bado unasumbuliwa na mambo umezoea kwa muda nini mrefu. Kuna watu wanaokoka hapa. Kuna watu wanaokoka hapa. Unajua wokovu na visa. Wakati sisi sauti kubwa sana. Wakati sisi tuliokoka, nasumbuliwa na michezo yote ya dunia. Na najua muziki, najua mpira, najua draft, najua michezo yote ile sana, na siku dueli kidogo najua. Nilikuwa best kwa muziki, nilikuwa best kwa mpira, nicheza kwa matimu ya mpira kubwa, nilikuwa best. Acha kisha kuokoka, mchana yangu yote ilikuwa tu kwa michezo, michezo, michezo. Na sasa kwa sababu sisome, mimi naelewa mwalimu haraka, sisumbuki, siruhusu kama natoka shule mimi naenda kusoma vitabu kwa sababu siandike. Kwa hiyo michezo, michezo. Lakini kisha kuokoka haikuwa rahisi. Uko na nini? Haikuwa rahisi. Kuna wakati nilikuwa najikuta naimba muziki ya dunia, lakini kuna wakati tena mimi naenda kabisa kumpira. Naenda kuangalia mechi. Ukiona mtu anaokoka bado yuko naenda kuangalia mechi. Elewa, bado hajakuwa mwanafunzi, iko na pambana, hajakuwa Mkristo. Mkristo aweze naangalia mechi. Uko na elewa? Sisi tuko kwa mechi nyingine ya timu ya Yesu na timu ya Shetani. Tunabakia tu kuishabikia kwa mbali. Tunasikia kwa mbali. Hakuna kitu ya mpira unaweza uniambia sijui. Jana juzi kulikuwa mechi ya Simba akapigwa. Jana kulikuwa mechi ya Yanga wakadro. Unajua tu hivi, oh! Lakini tunavisikilia kwa mbali, kwa mbali. Kwa sababu tuko kwa mechi kubwa ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Ni mechi kubwa kupita mechi zote. Sasa tukasema tunaenda kanisani. Tabia ya kwanza ya Yesu kwenda kanisani. Na kama unataka kuwa mwanafunzi, anisikilize, na ubadilishwe jina uitwe Mkristo, na ubadilishwe jina uitwe mtumishi wa nani? Wa Mungu. Hii ndio taratibu ya kupata watumishi wazuri wa Mungu. Mtu mwenyewe apatikane kanisani, hata anajua kuimba kiasi gani, hatuna haja naye. Dada, Mungu akubariki, unaimba vizuri. Hata anajua kuimba namna gani, hatuna haja naye. Mtu mwenyewe apatikane kila siku kanisani, hata ni mhubiri mzuri kiasi gani, hatuna haja naye. Tuna haja ya mtu mwenye hata kama hana kipaji, lakini anapatikana kila siku kanisani. Kwa nini? Timotheo wa pili 2:20 nasema kama tutajitunza hata hatuna. Biblia inasema katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu, vya udongo, vya fedha, vya miti. Lakini hata kama mimi ni chombo ya miti, nikijitunza vizuri, kwa naishi maisha ya kuogopa Mungu, lakini nakuwa mwanafunzi, watanitoa chombo ya udongo na kunifanya kuwa chombo ya nini? Ya dhahabu. Kwa sababu Mungu ndio anapeana vipaji, na Mungu atapoona napatikana kila siku, lakini kipaji iko wapi? Chini. Mungu atafanya nini? Atakiinua, atakifanya kuwa kichombo cha nini? Cha dhahabu, cha heshima. Kwa hiyo tukasema sababu, kitu ya kwanza kama tunataka kuwa wanafunzi, tunapatikana kila siku kanisani. Na mtu mwenyewe apatikane kila siku kanisani hawezi kuwa mwanafunzi. Na kama hawezi kuwa mwanafunzi, hawezi kuitwa Mkristo. Na kama hawezi kuitwa Mkristo, hafai kuwa mtumishi wa Mungu. Na kama hawezi kuwa mtumishi wa Mungu, hatapata vitu mbili, vitu ya ufalme. Ndio Petro alisema tumeacha kila kitu, we sisi ni wanafunzi, tumekufuata, tutapata nini? Mambo ya Mungu si mambo ya hasara. Yesu akajua kabisa swali ya Petro ilikuwa na maana. Akumwambia kwanza utapata uzima wa milele. Akamwambia kwa sababu umefuata mimi, umeacha kila kitu. Kama uliacha shati moja, kama uliacha gari moja, utapata 100. Kwa hiyo hii mambo ya Mungu kuja kanisani si vitu hasara, ni vitu baraka. Kama niliacha kagari moja duniani, Nikija kwa Yesu napata gari ngapi? 100. Kama niliacha kasuruali moja duniani, nikija kwa Yesu napata suruali ngapi? 100. Na si story, ni vitu real. Lakini namba 2 nasema na utapata uzima wa nini? Wa milele. Na ndio maana napenda kuwa mwanafunzi. Kwa sababu nikiwa mwanafunzi, kama niliacha kashamba kamoja duniani, nikija kwa Yesu nitapata shamba 100. Nikiwa mwanafunzi, kama niliacha kagari moja duniani, nakumbuka niliwaambia mimi nimeokoka kutokana na familia maskini maskini. Nakumbuka darasa la 5 na darasa la 6, huyu tulisoma naye primary school, lakini wao walikuwa la kwanza kule, sisi tuko la 6 la 5. Nilikuwa na kaputula moja na shati moja, uniform. Na kwa sababu familia ilikuwa maskini, ile ile uniform ndio ya shule na hiyo uniform ndio ya nyumbani. Mwaka ngapi? 2. Na si 2, ni kaputula moja na shati ngapi? Moja. Inafuliwa, inafuliwa, inachoka, inaachia uzi. Wenzangu wanaambia kaputula ya Frank inaimba nyimbo ya taifa. Lakini nilipokuja kwa Yesu, kuna neno. Kwa hiyo naacha kale kakaputula kamoja, naacha na kale kashati kamoja. Nilipokuja kwa Yesu, kila mwezi wa 8 mimi hutoa nguo nyingi, masuti, mashati, viatu, na mimi sivai mtumba, mke wangu havai mtumba. Tunatolea kupatia watumishi wa Mungu, iwabariki, iwainue. Lakini kusudi uanze kupata maradufu, itategemea kwanza wewe ni mtu unapatikana kila siku wapi? Kanisani. Na nakuja kanisani kwa sababu tatu, hatukuja kupoteza wakati. Nasema namba 1, tunakuja kumwabudu Mungu. Na tukasema kuabudu ni kusujudu, kuabudu ni kuinua ukubwa wa Mungu, na kuabudu ni kumshukuru nani? Mungu. Tukasema sababu ya pili tunakuja kanisani, malipo ya wokovu ni kumtumikia nani? Mungu. Tulisoma Luka 1:74, Mungu alitutumia mkombozi Yesu atuokoe. Na tukasema neno kuokoka inatokana na lugha ya Kiyunani wanaita sozo. Maana yake kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili, na kukombolewa na matatizo ya kukosa mke, kukosa mume, au ndoa iliyo na problem. Mungu alikuwa kuokoa mtu mzima, lakini malipo ya kutuokoa kututoa kwa magonjwa, malipo ya kutuokoa kututoa kwa umaskini, malipo ya kutuokoa kututoa kwa dhambi, malipo ya kutuokoa kututoa ubachala au kukuwa na ndoa ya matatizo, malipo yake sote kusudi tupate kumtumikia Mungu pasipokuwa na nini? Na hofu. Sasa yeyote ameokoka, jina yake ni nani? Mtumishi wa nani? Hakuna mtu mshirika wa kawaida ndani ya kanisa. Na kanisa yenye watu, hiyo kanisa itapanuka haraka. Na kanisa yenye itatumikisha washirika wachache, hiyo kanisa haitapanuka haraka. Kwa hivyo tunasema kanisa nzima washirika wote ni washirika watendaji. Kila yeye ana kitu. Usiwe kwa kanisa hauna kitu. Na tukasema kitu, kama una kitu kile unataka kufanya, fanya kile unajisikia kufanya pasipo kusukumwa na mtu yoyote. Kama unasikia kupanga vitu, hakuna kazi ndogo, kazi ni kazi. Kama unasikia kupanga viti, kuja hapa mapema, hakuja kuya mtu, unafika unaanza kupanga viti, unasafisha. Mbinguni wanaona. Inaweza kuwezekana kanisa isifanye nini? Isione, lakini mbinguni wanafanya nini? Acha nikupatie ushuhuda ya mama mmoja. Tulikuwa na askofu mmoja alikuwa rafiki yetu. Yeye lakini alikuwa Capital City Kinshasa. Alikuwa anakuja kutumika kwa hiyo kanisa yetu Kisangani, na sisi tunaenda kutumika kwa kanisa yake. Baadaye muda ya siku askofu alikufa. Unajua tu kanisa leo ndiko nabadilika. Kanisa zamani ilikuwa ni mali ya Kristo, lakini kwa leo kanisa inakuwa mali yetu sisi wachungaji. Alipokufa, kwa hivyo kanisa ikaweka askofu mchungaji mwingine, askofu mwingine. Lakini leo si kitu rahisi na inahitaji kuombea. Leo kanisa inakuwa kama mali yetu, na kanisa ni mali ya Kristo, lakini si mali yetu. Sasa walipoweka uongozi mwingine, huyu mama akajikuta haiko kitu Chochote. Na mama akarudia Town. Sisi tulikuwa naishi ya Kisangani, na kwa sababu tulikuwa naenda kutumika kwao, basi tu akakuwa anakuja kuabudu kanisani kwetu. Tulimuita ofisini. Sisi huita mtu wote, tuseme baada ya miezi 3 tukiona ufanye chochote unaitwa ofisini, kwa sababu uko mtu hatari. Kama ufanye kazi hautalipwa, na tunataka si wote mbingu ifanye nini? Itulipe. Uwe na shughuli yoyote unajishughulisha nao ndani ya kanisa, hapana kuja mshirika wa kawaida kanisani. Tulimuita mama ofisini, tukamwambia wewe ulikuwa mke wa askofu na sasa hapo uko mshirika wetu, unajisikia kufanya kazi gani? Kwa heshima ya mume wako tutakupa kazi yoyote. Mama akasema yeye anataka kuwa kiongozi wa wamama. Unajua shida ya watu kufanya kazi ya Mungu, anataka ile ya kuonekana, ndio shida kubwa. Sasa kwa heshima ya askofu mume wake, kanisa ya watu 1200, wamama ni zaidi ya 400 au 500, akapewa uongozi wa wamama mwezi mmoja. Mwezi wa pili wamama walikuja kutuona ofisi, wakasema kama huyu mama ndio mtaendelea kutuwekea, tunavunja kikundi ya nini ya wamama. Ukiwa unafanya kila ukuitia, watu watalalamika, watu watanungunika, watu hawatakukubali. Tukamwita ofisini tukamwambia mama, hatuwezi kuvunja kikundi ya wamama kwa sababu ya mtu ngapi? Moja. Sasa wamama wafanye nini? Hawakutaki. Acha hiyo kikundi, tuambie kazi nyingine unajisikia yule utafanya. Akasema kwa sababu napata problem na wamama, mimi nataka kuingia kikundi ya kuongoza maombi. Na kweli mama alikuwa anaomba, akipiga magoti dakika 40, mtasimama, yeye iko kwa maombi. Wakampatia uongozi wa wamama, wana maombi. Sisi tuna maombi, tulikuwa tunafanya maombi ya mnyororo. Mnyororo ni kusema kuna watu, tuseme kanisa, kuna washirika kikundi ya watu wanaombaka Jumatatu bila kula bila kunywa, wanakuja hapa, wale hawana kazi wanakuja kuanzia asubuhi wanaomba, na wale wanaenda kazini wako kwa maombi, wanakutana jioni, wanalala hapo usiku wakiwa bila kula bila kufanya nini, kunywa. Jumanne hao asubuhi wanatoka, wa Jumanne wanafanya nini? Wanaingia mpaka Jumamosi. Ni Jumapili peke yake hatukuwa nafanya kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunaita maombi ya mnyororo kila wakati, kwa sababu shetani wanaomba masaa 24 na kanisa wanaomba mara mbili au mara moja. Sasa tukampatia hiyo kitengo. Kwa hiyo kulikuwa waombaji wengi, kuna wa Jumatatu, kuna wa Jumanne, kuna wa Jumatano, kuna Alhamisi, kuna wa Ijumaa, lakini hiyo ndio mkubwa wao. Lakini baada ya miezi 3 pia akakosana na kikundi ya wana maombi. Wana maombi wakasema mama hatumtaki, iko dikteta, iko hivi na hivi. Tukamwita tena ofisini. Tukamwambia mama, sasa wamama walikukataa. Wana maombi pia wamefanya nini? Wamekukataa. Nini unajisikia kabisa? Acha ile saa zingine ya kuiga. Mara nyingi kuna mtu anaweza kupita kuimba lakini si mwimbaji. Mwingine anaweza kupita kuhubiri, si mhubiri. Fanya haswa kile unajua. Tukamwambia nini hasa zaidi ndio unajisikia? Akasema kwa sababu nimepata shida na watu, mimi nataka kufanya kazi kanisani nye sitadili na watu. Tukamwambia ni kazi gani? Sasa kwa sababu nimepata shida na wamama, nimepata shida na wana maombi, sasa nataka kufanya kazi ye sitashughulika na watu. Tukamuuliza kazi gani? Akasema yeye atakuwa anasafisha kanisa. Hii ni ukumbi wa sinema. Hapa kuna ukumbi wa sinema. Iko? So unaona vile iko juu hivi. Yeah. Ndio tulikuwa na condition. Serikali haitumie tena, sisi tunaichukua kabisa, tunailipia na maofisi kila kitu. Sasa iko na zaidi ya viti 1800 ndio mule ndani. Ile ukiinuka kiti inafanya nini? Inainuka. Sasa yeye anasema atakuwa anasafisha hiyo ukumbi, lakini hatakuwa ya mwajiri yeye. Kwa sababu tuna process ya kuajiri watu. Akasema basi mimi ndio kazi itafanya. Naachana na watu. Kweli huyu mama, hey, tangu siku aliingia, unasikia mke wangu anacheka kwa sababu anaijua. Tangu siku aliingia kwa kitengo ya kusafisha kanisa, mkija kufika kwa kanisa unaona kama ilipakwa mafuta, ikabadilika kabisa, ikabadilika kabisa. Kanisa inakuwa safi. Ukifanya kile unajua, nakwambia iko baraka sana kuliko kufanya kile haujui.
Na mbaya, nisikilize, hakuna kazi ya Mungu yenye hailipi, haiko. Alitumika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kwa hiyo mbele ya watu akapotea, lakini mbele ya Mungu anaonekana kila siku. Na unaweza ukapotea kwa macho ya binadamu, na nakwambia afadhali upotee kwa macho ya binadamu, lakini usipotee kwa macho ya Mungu. Alitumika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lakini kanisa ikaanza kuwa safi zaidi. Mwezi wa nne, mwezi wa tano. Mwezi wa tano. Kwa sababu tulikuwa kubali na sisi kumlipa baada ya mwezi wa sita, baada ya hiki kisanga kutokea. Mwezi wa tano tulipokubali kanisa, tukasema tuna haja ya washirika wengine wapya, na tuliona tuna maskini wengi, tukasema tutume timu yetu ya wainjilisti, walikuwa tano, wenye tumewatrain jinsi ya kuhubiri matajiri. Tukasema sasa kwa hoteli ilikuwa jirani na kanisa, kulitoka wafanyabiashara wametoka Capital City wanakuja kununua almasi, wanatembea na magunia ya dola, magunia, si dola 5, si dola 10, si dola, ni dola mia mia. Mtu anakuja na zaidi ya gunia 20, gunia 30. Sasa tukasema tunawatuma pale mwende kuhubiri wale watu, samaki kubwa. Kazi ya Mungu ina haja pia ya pesa. Uko na neno. Tukatuma wavulana watatu na wasichana wawili. Walipofika kwa hoteli, kwa ile wakati mmoja wa matajiri Kongo, kama vile hapa tulikuwa na tajiri marehemu Mengi, si ndio? Sasa ule alikuwa mmoja wa matajiri anaitwa Lusakivana, mmoja wa matajiri wakubwa Kongo. Walikuja. Walipofika pale, tunawapemba, tunawatengeneza vizuri, wanavaa viatu mzuri, wanavaa nguo nzuri, perfume ile ya bei ghali, kwa sababu wasionekane wana shida yoyote. Wanaume tunawatuma kwa wanawake, na wanawake kwa wanaume, lakini wanaenda kwa wote. Wakafika Lusakivana, huyu msichana alikuwa kasichana kamoja na mwingine msichana, wakaanza kuambia Lusakivana, tunapenda kuongea neno, na wanamkuta kwa meza tunaongea. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka kuongea na wewe neno ya Mungu, na neno ya Mungu ni neno ya baraka. Huyu tajiri alipoangalia kasichana, avutiwe na maneno ya Mungu, anavutiwa na kasichana. Akamwambia ni sawa, lakini hata huko nakuja na maneno ya Mungu, mimi napenda wewe. Lakini kwa sababu tunawatrain, unajua kama hujatrain unasema mara shetani ushindwe, ulaaniwe. Binti akamwambia ni kitu simple, ukinipata mimi ni simple. Ukija tu kanisani kesho Jumapili, mchungaji atakupatia wewe. Lakini si kweli, iko na mvuta. Iko na mvuta aingie ndani ya nini? Ya wavu. Tajiri aliposikia kwamba haka kasichana kazuri akija tu Jumapili kanisani mchungaji atampa yeye for free. Akamwambia ibada yenu inaanza saa ngapi? Saa 3. Tajiri alifika saa 2:30. Akuje kwa ibada. Na mnafikiri wote wanaenda kanisani wanaenda juu ya maneno ya Mungu? Hapana. Kila mtu anakuja na nia zake, lakini huyu kiongozi ndio iko na watoa pole pole, kila mtu kwa nia yake na kumpeleka kwa nia ya Mungu. Walipofika, binti akakuja kutueleza kwa ofisi, Dai Lusakivana iko ndani. Akasema huyu akiokoka fungu ya 10 inaweza kununulia kila mtumishi gari, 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 gari. Basi wakati wa kufundisha, tulifundisha, tulifundisha, tukaita watu kuokoka. Lusakivana hakutingizika. Hakuwa kati ya wale walipenda kumpatia Yesu maisha. Basi tukapanda ofisini. Mwisho tajiri akamuita tena binti, alikuwa huko ndani ya nyumba. Akasema, ninataka unikutanishe na wachungaji wako. Sasa ni mara ya kwanza tangu nizaliwe niingie kanisani, lakini kuna kitu nimevutiwa nayo sana kenye sijawahi kuiona kwa maisha yangu. Binti akafikiri huyu tajiri saa zingine neno ya Mungu imemfanya nini? Imemgusa, lakini amesikia aibu aokoke mbele ya nani? Ya watu. Ni tajiri anajulikana nchi nzima. Msichana akakuja kutuambia Lusakivana anapenda kuwaona. Tukasema haleluya, rashana. Hey, yes. Leta yeye hapa. Walileta Lusakivana. Aliingia kwa ofisi yetu. Na alipoingia kwa ofisi yetu, mimi sipendi, sitaki niingie kwa ofisi ya waziri nistuke, kwa sababu mimi pia ni waziri. Kija kwa ofisi yangu lazima ifanane na ofisi ya waziri.
Kiti nyeko kwa ofisi ya waziri lazima ikuje kwako. Basi alipoingia akatuambia, nina jambo imenishtua. Mimi Marekani kwangu ni kama kwenda tu hapa kijijini. Ulaya kwangu ni kama kwenda hapa Moshi. Nimetembea dunia nzima, lakini kitu nimeona kwa kanisa yenu sijawahi kuiona mahali popote. Sasa ndio nakuja kuomba ushauri kwenu, na msimdanganye watu wa Mungu. Tuambie, shida yako iko nini? Akatuuliza, ni mashini gani munaosha nao kanisa yenu mpaka ingari hivi? Kwa sababu hii kuna mamashini ya kila aina kuosha maofisi, lakini ofisi yake haijawahi kung'ara vile ilivyo. Tukasikia sasa mtu vitu upuzi kabisa. Tulifikiria sasa sema ameokoka, ameguswa na maneno. Hii ndio vitu yeye anaguswa nayo. Tukaambia sisi hatuna mashini, sisi tuna washirika wanaosha kanisa. Akasema hapana, watumishi wa Mungu, msinidanganye, mniambie hii mashini mumenunua, mmetoa Marekani, mmetoa Ufaransa, mmetoa nchi gani, kusudi na mimi niende kununua niweke kwa makampuni yangu yaanze kufanya nini? Kusafisha. Tukaambia sisi hatuna mashini. Katika ubishi, angalia, ukitumikia Mungu, kanisa inaweza kukosa kuona, watu wanaweza kukosa kuona, kiongozi wa mama anaweza kukosa kuona, mchungaji anaweza kukosa kuona, lakini mbingu inaona. Mbingu inaona. Tukamwambia unataka tukuoneshe mashini yenyewe? Sasa ndio. Tukamwambia mwite huyu mama. Huyo mama aliyekuwa mama pastor. Mwenye alikataliwa na wamama. Mwenye alikataliwa na waombaji. Akaitwa. Akapandwa kwa ofisi. Tukamwambia mashini hii hapa. Kama unaona hii kanisa iko safi na ngare, ni huyu mama. Huyu baba hakukubali. Tukamwambia unapinga. Tukamwambia basi asafishe ofisi hapa kwa macho yake. Ndio tutaona kama kunafanana na kule chini. Mama, unajua ukifanya kwa upako wako kama ni kuimba, mfano hey, na watu wote wanakufanya wanasikia vizuri. Na kama unafanya kwa upako, kitu iko kwa upako wako, hata utumie nguvu kiasi gani, hakuna mtu anakudai. Mama alisafisha, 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 alisafisha. Ukisha kusafisha hapa pakangara kwa ofisi kuliko wapi? Kule chini. Huyu tajiri aliangalia akatuuliza swali, kwa sababu anaosha ukumbi mzima wa sinema na ofisi, mnamlipa mshahara ngapi kwa mwezi? Tukamwambia huyu hajakuwa kati ya watendaji wetu, kwa sababu bado Biblia inasema kwa kila kitu mjaribu kwa Mungu. Atukishakubali ndio tunaweza kumshughulikia. Akasema mumlipe kitu, sasa tukao yamweka katika watendaji alipo. Akatuambia kama mzaa, lakini hapa inahitaji uokoke zaidi. Akasema kama nyinyi mmemtumikisha miezi 5 amumlipe, mnataka mimi nimlipe? Ukaangaliana mapasta. Sasa mshirika njoo alipe na sisi tuko hapa. Na tajiri walimleta tukitarajia sisi wachungaji ndio lazima. Tukamwambia kama mzaa umlipe. Na wakati kwa nafikiri kama mzaa, niliona tajiri aliita bodyguard wake mmoja. Akamnongeneza kwa sikio. Akamnongeneza kwa sikio. Tukabaki naye kwa ofisi. Kwa sababu hoteli ilikuwa ngamba. Huyu alishuka akaenda kwa hoteli. Akawa kama mchezo mbele ya macho yetu. Dola ya Marekani 5,000 akapatia huyu mama. Nakwambia inahitaji uokoke sana. Kwanza huyu mshirika njoo atoke na hela yote hapa. Mama akatusikilia. Sasa si tuko watumishi ngapi? Tuko mapasta 47. Kila kitengo iko na mmoja mchungaji na msaidizi, mchungaji na msaidizi, mchungaji na msaidizi. Akatuachia ka dola 500 peke yake, fungu ya 10. Na mama alikuwa anapitia shida. Shida. Kwa sababu ile kanisa kule ilikuwa maana walifukuza. Wengine walichukua wakumpa kitu chochote. Mama akaacha dola, akaacha kwa kanisa fungu ya 10 dola 500. Sisi wachungaji 47 tugawanye dola 500, haisaidii. Mama baada ya siku 2 alikuja kanisani na kitambaa mbili. Moja inawekwa mbele na moja inawekwa nyuma. Unajua inaandikwa nini? Hairuhusiwe mtu mwingine yoyote kuosha kanisa. Hiyo ni kazi yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Unajua nini? Huyo mama sijui kwa sasa kama amekufa, kwa sababu ni zamani, ni vitu ya 91. Baada ya wiki mbili alianza kwenda wapi? Anaenda Benin, anaenda wapi? Anaenda Ivory Coast kununua mavazi ya wanawake ya bei ghali, na akabarikiwa na akainuka. Kuanzia hiyo siku ndio nikajua kwamba kazi yote ya Mungu inalipa. Hakuna kazi ya Mungu yenye hailipe. Ukiifanya tu na uaminifu, sikudanganya. Unaweza kuona upiga drums pale watu hawaone, hawakuone, lakini wewe ukiifanya na uaminifu, Mungu atakushangaza. Mungu atakupeleka mbali. Sasa tunakuja wote kanisani kumtumikia Mungu, hapana kuwa mshirika wa kawaida. Mbingu inaona kile uko nafanya. Lakini tukasema sababu ya tatu, tunakuja kanisani, tunakuja kupokea. Kanisa ndio hospitali kubwa kupita mahospitali yote. Matatizo yetu inapokataa kule duniani, ndio Biblia inasema, tulisoma wapi? Tulisoma Mambo ya Nyakati ya Pili 7:12. Anasema kama tukiwa wagonjwa, tukiwa na shida, tukiwa na matatizo yetu, na tukienda katika nyumba yake kumulilia, yeye atafanya nini? Atasikia. Hawakusema twende milimani kama vile dada alikuwa anafanya nini? Anasema milima ni wakati wa agano la nini? La kale. Lakini katika agano jipya, hata hiyo agano la kale, kuanzia wakati tu hekalu ilijengwa wakati wa Sulemani, watu walikatazwa kwenda wapi? Milimani. Watu walikatazwa kwenda wapi? Majini. Watu walikatazwa kwenda wapi? Makaburini. Watu walikatazwa kwenda wapi? Angani, kwa sababu hii sehemu ine. Nilikwambia katika kitabu ya Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, wakati Mungu alitupa shetani na shetani alipokuja hapa duniani, Biblia inasema alikuja, anakuja kwa muda mchache, na kwa sababu aliona ana muda mchache akashibika utawala wake. Na utawala wa shetani tunaita jina yake, niliwaambia inaitwa nini? Niliwaambia jina utawala wa shetani inaitwa nini? Magic. Ukisikia kitu yote wanaita magic. Ukisikia wachezaji mpira wako wanacheza mpira, Messi anafunga goli, pa! Ronaldo anafunga, wanasema ile goli magic. We, ni goli ya nguvu ya giza, si ya kawaida. Ukisikia nyimbo zinapiga kwa television, kipindi ya nyimbo ya gospel, magic gospel, we ni nyimbo ya Mungu ya kishetani. Ukisikia bongo movie magic, kwa hiyo ni filamu ya bongo lakini ni ya kishe. Anajua utakaa pale hautatoka, kwa sababu ina mvuto ya nguvu ya nini? Ya giza. Vitu wako nafanya ni vya kawaida, lakini hautoke kwa sababu nyuma ya huyu mwenyewe kunafanya hii kitu kuna pepo, kuna roho. Sasa utawala wa shetani inaitwa magic, lakini nikakwambia kuna black magic, kuna red magic na kuna white magic. Kama serikali yote na nguzo tatu, na serikali pia ya shetani na nguzo tatu. Serikali ya nchi ya Tanzania na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza serikali inaongozwa na rais. Nguzo ya pili bunge inaongozwa na nani wa bunge? Spika wa bunge. Na nguzo ya tatu mahakama inaongozwa na mkuu wa nini? Jaji, mwanasheria mkuu. Hivyo hivyo utawala wa shetani ina nguzo tatu.
Jaji, jaji mkuu, sio mwanasheria mkuu.
Ina white, black magic, red magic na white magic.
Mwanasheria mkuu yupo serikalini.
Vile serikali haitumike kama mahakama, kama bunge, na hivyo bunge haitumike kama mahakama. Hivyo hivyo white, black magic haitumike kama red magic, na hivyo hivyo red magic haitumike kama white magic. Lakini yote ni kwa kazi ya shetani. Nilisema black magic ni utawala wa shetani usiotaka maendeleo, na ndio mababa zetu wa Afrika waliikumbatia. Ukinunua gari wanakuroga, ukijenga kanyumba wanakuroga, ukiwa na akili wanafanya nini? Hawataki kitu inaitwa jina yake nini. Unajua mchawi anarogaka mtu mwenyewe unamlipia nyumba, unajua vile wewe ndio uko unamlisha, wewe ndio uko lakini anafanya nini? Anakuroga. Kisha hata yeye peke anashangaa, inamuumiza na yeye, lakini kwa sababu ni utawala wa shetani usiotaka nini? Maendeleo. Lakini tukasema utawala wa pili wa shetani inaitwa red magic. Red magic ni utawala wa shetani unaohusika na mambo mbili, na ndio wazungu walikumbatia power and money. Hayo kama unataka kupata kuwa kiongozi, Kwa serikali, kiongozi mahali popote, usipingwe. Unaingia kwa utawala ya shetani inaitwa nini? Red magic. Na kama unataka kupata pesa bila upinzani, anza kabiashara, kainuke, korona ikue kuja yao inafanya nini? Inaenda. Unaingia kwa red magic. Na wale utawajua wakati wakifisha mtu wao, wote wanavaa suti nyeusi, shati nyeupe na tai nyekundu. Wanaenda kuzika watu wao. Ni black red magic. Na hawa ndio wanaongoza dunia leo kibiashara, kiutawala. Lakini utawala wa tatu wa shetani inaitwa white magic. Ni utawala kutaka kufahamu kitu gani iko kwa mwezi, kufahamu kitu gani iko ndani ya maji. Na hiyo ndio inatengeneza masimu manini. Kwambia simu, hakuna mtaalamu alikaa chini kupata simu, lakini ni satanic revelation. Mtu alifunuliwa kusudi namna gani shetani hiyo kanisa itapanuka haraka, na kanisa yenyewe itatumikisha washirika wachache, hiyo kanisa haitapanuka haraka. Kwa hivyo tunasema kanisa nzima, washirika wote ni washirika watendaji. Kila yeye ana kitu. Usiwe kwa kanisa hauna kitu. Na tukasema kitu, kama una kitu kile unataka kufanya, fanya kile unajisikia kufanya pasipo kusukumwa na mtu yoyote. Kama unasikia kupanga vitu, hakuna kazi ndogo, kazi ni kazi. Kama unasikia kupanga viti, kuja hapa mapema, hakuja kuya mtu, unafika unaanza kupanga viti, unasafisha. Mbinguni wanaona. Inaweza kuwezekana kanisa isifanye nini? Isione, lakini mbinguni wanafanya nini? Acha nikupatie ushuhuda ya mama moja. Tulikuwa na askofu mmoja alikuwa rafiki yetu. Yeye lakini alikuwa Capital City Kinshasa. Alikuwa anakuja kutumika kwa hiyo kanisa yetu Kisangani, na sisi tunaenda kutumika kwa kanisa yake. Baadaye muda ya siku askofu alikufa. Unajua tu kanisa leo ndiko nabadilika. Kanisa zamani ilikuwa ni mali ya Kristo, lakini kwa leo kanisa inakuwa mali yetu sisi wachungaji. Alipokufa, kwa hivyo kanisa ikaweka askofu mchungaji mwingine, askofu mwingine. Lakini leo si kitu rahisi na inahitaji kuombea. Leo kanisa inakuwa kama mali yetu, na kanisa ni mali ya Kristo, lakini si mali yetu. Sasa walipoweka uongozi mwingine, huyu mama akajikuta haiko kitu chochote, na mama akarudia Cape Town. Sisi tulikuwa naishi ya Kisangani, na kwa sababu tulikuwa naenda kutumika kwao, basi akakuwa anakuja kuabudu kanisani kwetu. Tulimuita ofisini. Sisi huita mtu wote, tuseme baada ya miezi 3 tukiona ufanye chochote unaitwa ofisini, kwa sababu uko mtu hatari. Kama ufanye kazi hautalipwa, na tunataka si wote mbingu ifanye nini? Itulipe. Uwe na shughuli yoyote unajishughulisha nao ndani ya kanisa, hapana kuja mshirika wa kawaida kanisani. Tulimuita mama ofisini, tukamwambia wewe ulikuwa mke wa askofu na sasa hapo uko mshirika wetu, unajisikia kufanya kazi gani? Kwa heshima ya mume wako tutakupa kazi yoyote. Mama akasema yeye anataka kuwa kiongozi wa wamama. Unajua shida ya watu kufanya kazi ya Mungu, wanataka ile ya kuonekana, ndio shida kubwa. Sasa kwa heshima ya askofu mume wake, kanisa ya watu 1200, wamama ni zaidi ya 400 au 500, akapewa uongozi wa wamama mwezi mmoja. Mwezi wa pili wamama walikuja kutuona ofisi, wakasema kama huyu mama ndio mtaendelea kutuwekea, tunavunja kikundi ya nini ya wamama. Ukiwa unafanya kila ukuitia, watu watalalamika, watu watanungunika, watu hawatakukubali. Tukamuita ofisini tukamwambia mama, hatuwezi kuvunja kikundi ya wamama kwa sababu ya mtu ngapi? Moja. Sasa wamama wafanye nini? Hawakutaki. Acha hiyo kikundi, tuambie kazi nyingine unajisikia yule utafanya. Akasema kwa sababu napata problem na wamama, mimi nataka kuingia kikundi ya kuongoza maombi. Na kweli mama alikuwa anaomba, akipiga magoti dakika 40, mtasimama, yeye iko kwa maombi. Wakampatia uongozi wa wamama, wana maombi. Sisi tuna maombi, tulikuwa tunafanya maombi ya mnyororo. Mnyororo ni kusema kuna watu, tuseme kanisa, kuna washirika kikundi ya watu wanaombaka Jumatatu bila kula bila kunywa, wanakuja hapa, wala hawana kazi, wanakuja kuanzia asubuhi Wanaomba na wale wanaenda kazini wako kwa maombi, wanakutana jioni, wanalala hapo usiku wakiwa bila kula, bila kufanya nini, kunywa. Jumanne hao asubuhi wanatoka, wa Jumanne wanafanya nini? Wanaingia mpaka Jumamosi. Ni Jumapili peke yake hatukuwa nafanya kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunaita maombi ya mnyororo kila wakati, kwa sababu shetani wanaomba masaa 24 na kanisa wanaomba mara mbili au mara moja. Sasa tukampatia hiyo kitengo. Kwa hiyo kulikuwa waombaji wengi, kuna wa Jumatatu, kuna wa Jumanne, kuna wa Jumatano, kuna Alhamisi, kuna wa Ijumaa, lakini yeye ndio mkubwa hapo. Lakini baada ya miezi 3 pia akakosana na kikundi ya wana maombi. Wana maombi wakasema mama hatumtaki, iko dikteta, iko hivi na hivi. Tukamwita tena ofisini. Tukamwambia mama, sasa wamama walikukataa. Wana maombi pia wamefanya nini? Wamekukataa. Nini unajisikia kabisa? Acha ile saa zingine ya kuiga. Mara nyingi kuna mtu anaweza kupita kuimba lakini si mwimbaji. Mwingine anaweza kupita kuhubiri, si mhubiri. Fanya haswa kile unajua. Tukamwambia nini hasa zaidi ndio unajisikia? Akasema kwa sababu nimepata shida na watu. Mimi nataka kufanya kazi kanisani nye sitadili na watu. Tukamwambia ni kazi gani? Sasa kwa sababu nimepata shida na wamama, nimepata shida na wana maombi, sasa nataka kufanya kazi ye sitashughulika na watu. Tukamuuliza kazi gani? Akasema yeye atakuwa anasafisha kanisa. Hii ni ukumbi wa sinema. Hapa kuna ukumbi wa sinema. Iko? So unaona vile iko juu hivi. Yeah. Ndio tulikuwa na condition. Serikali haitumie tena, sisi tunaichukua kabisa, tunailipia na maofisi kila kitu. Sasa iko na zaidi ya viti 1800 ndio mule ndani. Ile ukiinuka kiti inafanya nini? Inainuka. Sasa yeye anasema atakuwa anasafisha hiyo ukumbi, lakini hatakuwa ya mwajiri yeye. Kwa sababu tuna process ya kuajiri watu. Akasema basi mimi ndio kazi itafanya. Naachana na watu. Kweli huyu mama, hey, tangu siku aliingia, unasikia mke wangu anacheka kwa sababu anaijua. Tangu siku aliingia kwa kitengo ya kusafisha kanisa, mkija kufika kwa kanisa unaona kama ilipakwa mafuta, ikabadilika kabisa, ikabadilika kabisa. Kanisa inakuwa safi. Ukifanya kile unajua, nakwambia iko baraka sana kuliko kufanya kile haujui. Na mbaya, nisikilize, hakuna kazi ya Mungu yenye hailipi, haiko. Alitumika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kwa hiyo mbele ya watu akapotea, lakini mbele ya Mungu anaonekana kila siku. Na unaweza ukapotea kwa macho ya binadamu, na nakwambia afadhali upotee kwa macho ya binadamu, lakini usipotee kwa macho ya Mungu. Alitumika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lakini kanisa ikaanza kuwa safi zaidi. Mwezi wa nne, mwezi wa tano, hadi mwezi wa tano. Kwa sababu tulikuwa kubali na sisi kumulipa baada ya mwezi wa sita, baada ya kisanga kutokea. Mwezi wa tano tulipokubali kanisa, tukasema tuna haja ya washirika wengine wapya, na tuliona tuna maskini wengi, tukasema tutume timu yetu ya wainjilisti, walikuwa 5, wenye tumewatrain jinsi ya kuhubiri matajiri. Tukasema sasa kwa hoteli ilikuwa jirani na kanisa, kulitoka wafanyabiashara wametoka Capital City wanakuja kununua almasi, wanatembea na magunia ya dola, magunia, si dola 5, si dola 10, si dola, ni dola mia mia. Mtu anakuja na zaidi ya gunia 20, gunia 30. Sasa tukasema tunawatuma pale mwende kuhubiri wale watu, samaki kubwa. Kazi ya Mungu ina haja pia ya pesa, uko na neno. Tukatuma wavulana watatu na wasichana wawili. Walipofika kwa hoteli, kwa ile wakati mmoja wa matajiri Kongo, kama vile hapa tulikuwa na tajiri marehemu Mengi, si ndio? Sasa ule alikuwa mmoja wa matajiri anaitwa Lusakivale, mmoja wa matajiri wakubwa Kongo. Walikuja. Walipofika pale, tunawapemba, tunawatengeneza vizuri, wanavaa viatu mzuri, wanavaa nguo nzuri, perfume ile ya bei ghali, kwa sababu wasionekane wana shida yoyote. Wanaume tunawatuma kwa wanawake na wanawake kwa wanaume, lakini wanaenda wawili. Wakafika Lusakivana, huyu msichana alikuwa kasichana kamoja na mwingine msichana, wakaanza kumwambia Lusakivana, tunapenda kuongea neno, na wanamkuta kwa meza tunaongea. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka kuongea na wewe neno ya Mungu.
Na neno ya Mungu ni neno ya baraka. Huyu tajiri alipoangalia kasichana, avutiwe na maneno ya Mungu, anavutiwa na kasichana. Akamwambia ni sawa, lakini hata huko nakuja na maneno ya Mungu, mimi napenda wewe. Lakini kwa sababu tunawatrain, unajua kama hujatrain unasema mara shetani ushindwe, ulaaniwe. Binti akamwambia ni kitu simple, kunipata mimi ni simple. Ukija tu kanisani kesho Jumapili, mchungaji atakupatia wewe. Lakini si kweli, iko na mvuta. Iko na mvuta aingie ndani ya nini? Ya wavu. Tajiri aliposikia kwamba haka kasichana kazuri akija tu Jumapili kanisani mchungaji atampa yeye for free. Akamwambia ibada yenu inaanza saa ngapi? Saa 3. Tajiri alifika saa 2:30. Akuje kwa ibada. Na mnafikiri wote wanaenda kanisani wanaenda juu ya maneno ya Mungu? Hapana. Kila mtu anakuja na nia zake, lakini huyu kiongozi ndio iko na watoa polepole, kila mtu kwa nia yake na kumpeleka kwa nia ya Mungu. Walipofika, binti akakuja kutueleza kwa ofisi, Lusakivana iko ndani. Akasema huyu akiokoka fungu ya 10 inaweza kununulia kila mtumishi gari, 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 gari. Basi wakati wa kufundisha, tulifundisha, tulifundisha, tukaita watu kuokoka. Lusakivana hakutingizika. Hakuwa kati ya wale walipenda kumpatia Yesu maisha. Basi tukapanda ofisini. Mwisho tajiri akamuita tena binti, alikuwa huko ndani ya akasema, ninataka unikutanishe na wachungaji wako. Sasa ni mara ya kwanza tangu nizaliwe niingie kanisani, lakini kuna kitu nimevutiwa nayo sana kenye sijawahi kuiona kwa maisha yangu. Binti akafikiri huyu tajiri saa zingine neno ya Mungu imemfanya nini? Imemgusa, lakini amesikia aibu aokoke mbele ya nani? Ya watu. Ni tajiri anajulikana nchi nzima. Msichana akakuja kutuambia Lusakivana anapenda kuwaona. Tukasema haleluya, rashana. Hey, yes. Leta yeye hapa. Walileta Lusakivana. Aliingia kwa ofisi yetu. Na alipoingia kwa ofisi yetu, mimi sipendi, sitaki niingie kwa ofisi ya waziri nistuke, kwa sababu mimi pia ni waziri. Kija kwa ofisi yangu lazima ifanane na ofisi ya waziri. Kiti nyeko kwa ofisi ya waziri lazima ikuje kwangu. Basi alipoingia akatuambia, nina jambo imenishtua. Mimi Marekani kwangu ni kama kwenda tu hapa kijijini. Ulaya kwangu ni kama kwenda hapa Moshi. Nimetembea dunia nzima, lakini kitu nimeona kwa kanisa yenu sijawahi kuiona mahali popote. Sasa ndio nakuja kuomba ushauri kwenu, na msimdanganye watu wa Mungu. Tuambie, shida yako iko nini? Akatuuliza, ni mashini gani munaosha nao kanisa yenu mpaka ingari hivi? Kwa sababu hii kuna mamashini ya kila aina kuosha maofisi, lakini ofisi yake haijawahi kung'ara vile ilivyo. Tukasikia sasa mtu vitu upuzi kabisa. Tulifikiria sasa sema ameokoka, ameguswa na maneno. Hii ndio vitu yeye anaguswa nayo. Tukaambia sisi hatuna mashini, sisi tuna washirika wanaosha kanisa.